AM Online TV.
Karibu mheshimiwa, kitabu kukizindua, kitabu cha historia ya zama zilizopita. Karibu mheshimiwa, kitabu kukizindua, kitabu cha historia ya zama zilizopita.
Katika vitu muhimu tunavyokumbushwa duniani ni kukumbuka na kuenzi kazi za uandishi wa vitabu vya historia zetu zinazofanywa na mashujaa wetu.
Mayatima masalama mengi alihadithia, Betaida na Bisalha vema wamekiandika.
Leo tunakwenda kumwangalia shujaa wa kike aliyeacha historia ya asili ya Mwafrika ikilenga utamaduni wa maisha,historia za kiutawala wa kisultan, ujio wa wakoloni na falme kutoka mabara ya nje ya Afrika. Anaitwa Salama Binti Rubea. Karibu katika simulizi hii nzuri na yenye kusisimua, simulizi kutoka mwambao wa bahari ya Hindi. Mnamo mwezi Agosti mwaka 2025, familia ya Bi Salama binti Rubea ambaye ametangulia mbele za haki ilizindua kitabu pendwa kilichopewa jina la Salama binti Rubea, simulizi kutoka mwambao wa bahari ya Hindi. Kitabu hiki kilichoandikwa na Ida Hajivayanis pamoja na Salha Hamdani ambao ni mama na mtoto, kimechambua maadili ya Mwafrika, mila, silka na utamaduni ndani yake kama hapa tunavyosimuliwa.
Tunaifahamu historia ya mwambao kutokana na tarehe au tunaita chronicles ambazo ziliandikwa kuhusu miji tofauti kama vile Kilwa, Pate, na hizi tarehe zilionyesha maisha ya wakuu, watu wakubwa. Na tunaijua historia kawaida za wafalme, kwa mfano hata watu wengine kama Princess Salme anajulikana sana, ambaye mji wa makumbusho hapa Mkongwe wameweka historia yake. Kwa hiyo kawaida tunajua sana habari za waandishi wakubwa wakubwa, ndio kawaida hasa, lakini mara nyingi sisi hatusikii habari za wazazi wetu, mababa, mababu au nini. Hakuna watu, si watu muhimu, ni muhimu lakini katika jamii si watu wakubwa. Kwa hiyo kawaida hatufanyi. Na sisi kwa hivyo tukaona kwamba hichi kitabu tukasema bora tuandike kuhusu maisha ya mwanamke ambaye aliyeishi katika maisha si tofauti na maisha ya wanawake wengine, si tofauti hata kidogo, na hasa wanawake ambao waliishi katika mwambao ni kama hayo ambayo ameishi huyo. Kwa hiyo sisi tukaamua kwamba tuandike maisha ya Salama binti Rubea, na hakika watu wengi hawajawahi kusikia hata hili jina. Kuna watu wakasema he, nani Salama? Kwa sababu hajulikani. Lakini ndo hasa maana kama tumeona imefika wakati kuandika habari ya watu ambao pia walikuwa katika jamii wakiishi maisha kama ya kawaida, lakini hawatambulikani. Sio kwamba lazima wamefanya mengi, lakini hawatambulikani. Na kuhusu asante sana. Okay, asante. Okay. Kwa Salama binti Rubea, kutoa historia fupi tu haraka haraka, alizaliwa kabla vita vya kwanza vya dunia kutokana na ndoa baina ya Bibi Zaidani binti Mbwana ambaye huyu alikuwa ni Mngindo na Rubea Mahfudh ambaye huyu alikuwa ni Mshihiri. Kwa hiyo hapa mshaona kwamba ni ndoa ya mchanganyiko. Okay. Kwa hiyo Salama aliishi Kilwa. Aliishi Kilwa na baadaye akaolewa Unguja na Muhammad Hamdani. Akaolewa Kilwa na Muhammad Hamdani ambaye alitokana na familia ya Wachamungu sana tena. Wachamungu akina Hamdani wamejenga misikiti, wanajulikana hapo Unguja, hata ukitaja wanajulikana historia kuanzia akina Sadika al-Hamdani na nyuma zaidi. Kwa hiyo akaolewa kule na Kulikuwa wale familia ile ambayo ya kina Hamdani walijenga misikiti ambayo walijenga msikiti kwa mfano Kilwa, kuna msikiti mkubwa Kilwa walijenga, na huyu ni mwanamke ambaye alihusika na kujenga hiyo. Alafu pia kuna msikiti ambao waliutaja Ida pia pale Mkunazini karibu na Chabda, msikiti mdogo sana, lakini mpaka hii leo umebakia vile vile, ile hakuna kitu kilichobadilishwa ya. Na pia kuna msikiti mwingine watu wengi hawaujui. Huu msikiti walijenga unaitwa msikiti wa Mwanasitende. Mwanasitende, na huu msikiti wa Mwanasitende ndo wakaipa jina baadaye ukaitwa, misikiti mara nyingi inabadilishwa, ukaitwa Maamuri. Huko hapa Hurunzi sio mbali, huko structure yake iko vile vile yeah. Kwa hiyo alafu pia of course kutokana na hiyo kuna kitalu pale Mkunazini cha kuzika wale mababu na nani. Kwa hiyo kitabu hiki kimetokana na rekodi ambazo zilikuwa mazungumzo baina yangu mimi mwenyewe wakati ule ndio namrekodi mama yangu. Najua kwamba watu wengi sana wanajua historia za mama zao, baba zao, babu zao, lakini mara nyingi tunakuwa hatufikiri turekodi, no, hakuna haja. Mama nieleze. Huyu kamhusu huyu, huyu kamhusu yule, yule anatokana na hivi na hivi. Hapa kuna marafiki zetu wengi wanajua historia nyingi, madaktari hata siwataji majina, lakini sijui kama wamerekodi. Unaona? Sasa umuhimu tukasema kwanza kabisa ilikuwa wakati huo ulikuwa tunapozungumza na mama ni mimi mwenyewe ndio nilianza kuzungumza naye. So time, eh? Okay. Time, anaambia time, time, hurry up. Okay. Okay. Kwa hiyo alipoanza kunieleza kwa nini nilipata hamu ya kutaka kurekodi, alinieleza kitu kimoja kikubwa ambacho nilishangaa kwamba yule baba yake ametokana na levirate marriage. Ile levirate marriage ni ile ambaye ya kurithi. Unakuwa kama kwa mfano baba mtu ameoa mke mdogo, yule bwana mdogo akifa anarithi mdogo wake, brother yake, younger brother au cousin. Kwa hiyo yule babu yetu sisi alizaliwa kutokana na ile levirate marriage ambayo alirithiwa, yeye ndo alikuwa last born. Hiyo ikani interest sana, kasa he, kuna harusi, yani kuna mambo kama haya. Sasa baadaye nikaona kila mara nasahau kwamba anaeleza hichi na hichi, nikasema no, bora nianze kununua cassette. Kwa vijana labda hata hawajui cassette, I'm sure. Cassette tena ningejua ningekuja nayo. Ziko kama cassette hivi. Sasa zile nikanunua, nikaanza kumtepu kila anachokisema na tepu. Lakini pia nilikuwa na kitabu changu kidogo cha kijani. Nacho mpaka sasa hivi katika handbag yangu, nakuwa nacho kila pahala. Kile nikaandika kila kitu anachosema, ka record everything. Kwa hiyo nimekuwa miaka zaidi ya sasa hivi 30 au zaidi, lakini nacho I have everything, kila kitu nacho katika record. Kwa hiyo ndio maana tukaweza baadaye, hiyo baadaye itaeleza Ida, ataeleza kwa Kiingereza of course, kwamba baadaye tukaenda tulipresent University of London pale SOAS, tulivyoeleza vile wakawa interested, tukaona la kumbe hii ni muhimu, ndio tukaanza kuandika. Na tukachukua muda huo wakati ule wa COVID tukapata nafasi kuandika vizuri zaidi. Naona nasukuma bado kwamba hurry up mama. Okay, kwa hiyo nawache hapa manake nisije nikachukua muda mwingi. Kwa hiyo okay. You can.
We know of the history of the dynasties that ruled Kilwa. We know of the Kilwa Chronicles from the Middle Ages, right? But these really tell us the histories of the ruling elite, not of the everyday person. We've also read about Princess Salme. There's a museum round the corner here because she was a princess, so we know about her. We know about singers, Siti Binti Saad. We know about presidents, Ali Hassan Mwinyi and all these great people. But we don't know anything about the everyday person, about the person who is unassuming. And my grandmother is one such person. And this is why we thought it was important for her voice to be heard, so we can know our history from ourselves, through ourselves, through how we saw it happening to us. And this book then is about an unassuming woman, Salama Binti Rubea, who was born to Zaidani Binti Mbwana Mgindo and Rubea Mahfoudh Mushihiri. She was born before World War I. She lived in Kilwa. In her backyard, there was a kiln that made sesame oil. So they had camels that rotated around the kiln that made this froth that made the oil.
And the oil was exported into the Indian Ocean. And that's where we see the networks that happen. The great-grandfather and the father sell oil to an Indian who sells it to India, who sells it to China. They have these networks that you can see in the book. She married a Zanzibari. The Zanzibari was called Muhammad Hamdani. Muhammad Hamdani also came from Hadramaut, but she was 7 generations here in Zanzibar. They had lived in Somalia, in Brava. And so her family were known as Wabarawa, but they were not. But anyway, they were. Okay, whatever. And we've spoken about walking in Stone Town and seeing sort of like what my great-grandparents built. So how did this book come about? In the 90s, I have an uncle called Abdurrahman Hamdan Guy, who was fighting pancreatic cancer. And my grandmother, Salama Binti Rubea, came to look after her, Mama ni Mama. And as they sat with him, he was slowly dying. They spoke about things. My mom recorded these things, but then she couldn't keep up with the pace of the oral stories. So then she got a recorder, as she said. And it was during the COVID period that we then bought a recorder on eBay and listened to the recordings. And I thought, this is really interesting. So in the first instance, we did a presentation of the transcript, which are really interesting. We've got one in the book that you can read. And then, sort of like 3 years later, in 2021, we did a presentation on forced displacement. Because what happened in Kilwa is my great-grandfather and her family and his family, etc., lived along the coast. They had a beautiful house, a white house by the sea. But when the British colonials arrive, they decide that only the British can live by the sea. Everybody who is not white has to move inland. So you were displaced into an area where there are people who look like you. And so they move away from the sea into the trader, the mercantile area of Kilwa, so away from Sagara into Hindini. I presented about this and there was interest. And I thought, you know what, there's so much he's talking about in the recordings that we can then pick and present and sort of like have everybody read about these things, about the truth of the everyday person. And so you have it all there. So for instance, you have it that at 14 she was married. At 15 she had her first child. Her husband was a lot older than her, a lot. I think to today, many of us would struggle with such a marriage. But she was very in love. The way she talks about the husband is he was so educated, he was so calm. He spoke English and Portuguese and Arabic, and he was a Kadhi. And so she had such love for her husband. She was widowed at 30, and she never remarried. Her mother went through 3 marriages, so she could have if she wanted to. Her son was imprisoned in the politics of Zanzibar in the 70s. We have it all there. And her children came to occupy different positions in the history of Zanzibar, of Tanzania, and of Africa. So we thought, let's write about her. I want to quickly read from the recording a couple of sentences. Should I do it in Swahili or in English? Just the transcript. In Swahili? In Swahili? Okay, hi. So she says, kwa mfano, kila Ijumaa baada ya dhuhuri hivi, sote tukienda kutazama mchezo wa Kihindi Empire. Nyote mkienda na watoto pia. Watoto inahusu nini? Ikiitwa matinee ya wanawake tu. Mie nikifuatana na mashoga zangu wawili wa Kihindi, majirani zangu. Mara nyingine akija pia Baisheru na bibi mwingine, nimemsahau jina lake. Ashakumbuka, Zarina. Tena ndo huyo alinifundisha kupika zalbia na mimi nikamfundisha mofa. Kumbe bibi ulikuwa na social life hasa. Ehe, ulivalia. She laughs, anacheka. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa na viatu vya mehmel vyekundu, kila mtu akivisifia. Pia nilikuwa na kanzu moja ya mahmel na suruali ya marinda, mtindo wa kimanga. Uliletewa kama zawadi. Nafikiri vilitoka Uchina au Japani, sijui, sio ghali sana. Basi nikivalia kanzu yangu nzuri ndo ikawa haikuonekana, lakini viatu vikionekana.
Kwa nini nguo hazikuonekana? Enzi zile watu wakijiheshimu ati nilipotoka nikivaa buibui langu. Mtaendelea kusoma.
Simulizi hii imeibua hisia za wadau wengi visiwani Zanzibar, wakiwemo wadau wa fasihi, waandishi, wasomi na hata wale wapenzi wa simulizi za Kiswahili kutoka ndani na nje ya visiwa hivi vya marashi ya karafuu.
Hii.
Bi Salama alizungumzia kuhusu namna alivyopenda lugha ya Kiingereza, maana yake kupita kiasi, baada ya kumwona mke wa DC wa Kilwa namna alivyomtanashati, namna anavyovaa vizuri, namna anavyozungumza lafudhi ya Kizungu, na yeye alivutika pale, akasema na mimi lazima nitafute mume ambaye atazungumza Kiingereza kama vile. Nafikiri alifanya hivyo, lakini haikuwa kwa bahati mbaya, isipokuwa ni msukumo wa jamii ndio ulomfanya Mama Salama azungumze maneno kama yale, kwa sababu jamii ilihisi kwamba mtu yoyote ambaye anazungumza Kiingereza badala ya Kiswahili ndiye mtu mwenye taaluma kubwa sana. Huo ndio mtazamo, na bado mtazamo huo unaendelea, tunaurithi mpaka hivi sasa, ama tumeurithi. Kwa hivyo kutokana na hali hiyo, watu wengi waliegemea kusoma Kiingereza na kuleta dharau katika lugha yetu mama ya Kiswahili, lugha ambayo ndiyo iliyotulea tokea siku ya mwanzo ulipozaliwa ulipokelewa kwa Kiswahili, ukalia Kiswahili, ukapewa chakula cha Kiswahili. Kweli huithamini lugha yako kwa sababu tu kuna lugha nyingine ambazo zilikuja na nguvu za utawala, na bila shaka utawala na uchumi utakapokuwa mzuri na lugha yako itaonekana ni nzuri, kwa sababu tunapenda mambo makubwa, hatutaki mambo madogo madogo ya kiasi chetu. Lakini kitu cha msingi hapa ninachotaka kueleza kwamba bado lugha ya Kiswahili ina thamani sana, kwa sababu takriban utamaduni wetu wote wa Swahili, na ndio tunajivunia na ndio utambulisho wetu, ikiwemo ni lugha. Lugha ni utambulisho wa jamii yetu, jamii yetu ya Kiswahili. Lakini kwa sasa hivi lugha ya Kiswahili ni utambulisho wa Afrika nzima. Kwa hivyo lazima tunatakiwa vipi tuienzi? Tutaienzi vipi? Tutaienzi kwa kuthamini, kuiandikia, kusomea katika elimu za ngazi zote ambayo tuna uwezo huo kwa kweli wa kusoma lugha ya Kiswahili katika ngazi, kufundisha au kujifunza kwa kutumia lugha ya Kiswahili, na kubakia lugha nyingine tuzisome kwa umakini, kwa sababu bado tunahitaji utangamano wa mataifa mbalimbali. Kwa hivyo utangamano wetu utatufanya bila kusoma lugha nyingine hatutaweza kushirikiana na mataifa mengine. Tusome lugha nyingine kwa ajili ya utangamano mzuri wa mataifa yetu, lakini vile vile tusome lugha yetu ili kupata maarifa, kupata ubunifu, kupata mambo mengi ambayo yatatufanya tuweze kuleta maendeleo ya taifa letu. Na kwa kweli nimefurahi sana kitabu hichi. Mimi kwa kweli nilipokikamata nilikisoma kwa siku moja na nusu, kwa sababu ni kitabu kizuri, kitabu chenye ushawishi, kitabu chenye kimeandikika vizuri kwa kweli. Wanafasihi wanasema kimejengwa kitaharuki, kiasi ambacho kila unaposoma ukurasa wa mwanzo unasema hapana, namaliza. Unafika muda wa kuswali Mtume na unajishtukia umezidisha dakika 5 10, ujaenda kuswali unasoma kitabu. Jinsi vile kilivyojengwa kitaharuki. Ndani ya siku moja na nusu nimemaliza kitabu, na kwa kweli nilimpigia ile nikamwambia nimefurahia sana sana hichi kitabu, na ni mfano mzuri wa kuigwa na sisi jamii ya Zanzibar. Tuna mambo mengi, wengi wetu hapa najua, pengine ikiwemo na mie, tunajua asili zetu nusu. Tunajua pengine babu alitoka wapi, bibi alitoka wapi, lakini hatujaziunganisha zile asili zetu na tukazieleza na nini kiliwatokea wazee wetu hadi na sisi leo kufika hapa ambapo tupo. Lakini vile vile kuna wengine labda tunazionea aibu jamii zetu kuzielezea. Natoa wito, najua muda umekwisha. Jamani, tusionee aibu Binadamu wote sisi ni sawa. Usijali kuambia nitaambiwa mimi natoka shamba, mimi natoka sijui Pemba. Usionee aibu asili yako. Ni kosa kuonea aibu asili yako. Tuandike kazi mbalimbali kwa kuonyesha hapa asili zetu ni zipi. Kwa kweli hii sijui niite shajara, uniite tawasif, lakini vyovyote vile itakavyokuwa ina mchango mkubwa sana ndani ya jamii yetu, na uwe ni mfano bora wa kuigwa. Kwa kweli ninawapongeza sana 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 waandishi na wanafamilia wa kazi hii kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Asanteni sana. Nilikuwa na mengi lakini muda nimepewa ni mchache sana.
Kwanza mimi ni wasifu Ida na Salha, kwa sababu mimi ni mwandishi kama walivyosema. Tena nimesomea uandishi, sio kama mwandishi ya hivi hivi. Nimesoma katika vyuo mbalimbali. Lakini kila siku ninaishia nataka kuandika juu ya hichi. Juzi mwisho naambia jamani, pale nilipita yule Bikesi ningetaka kumwandika. Pale kuna watu walitufundisha nani, lakini sikuandika. Kwa hivyo wao nawasifu sana, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa na mama muda mrefu sana. Bahati ndio nikaenda chuo cha uandishi wa habari. Nilipokwenda miaka miwili mama mgonjwa, nikasema siwezi kukaa naye, nikampeleka Moshi. Baada ya miaka miwili kurudi, marehemu Ramadhan Meja anasema, unasemaje? Yaani umchukue mama urudi naye Unguja? Hapana. Kwanza huyu bibi sijui kasomea wapi mambo ya diet. Watoto wangu wanapata diet nzuri, heshima nzuri, anawalea vizuri, simtoi. Ndio mwanzo wakabaki huko huko. Sasa tena Salha kazaa akapelekwa kule, hapa kakawa ambassador sasa wakuzunguka huko na huko. Mimi nikamkosa. Lakini Salha imekuwa kheri kwamba kenda kule karikodi, kwa sababu mimi hadithi nyingi ninazijua lakini sikuziandika, pamoja na kwa uandishi, ndio maana ninawasifu. Nasema kwamba Ida alizungumza, mama ni kweli, mama alikuwa mkarimu, alikuwa mpole, mtaratibu. Yaani mimi sijawahi kuona mwanamke mpaka hii leo mwenye tabia yake. Sisi sote tungalichukua hata robo basi tungalifaidi. Maana yake yeye alikuwa hajui ubaguzi wa yoyote. Na umeona hata sisi sote tumeolewa na Waarabu, Wahindi, sijui wazungu kina Haji Vayanis, sijui kina nani. Mama yetu hana habari. Yaani yeye kabisa hayajui hayo, wala dini hayamhusu. Kama unamleta unajaribu kumsilimisha vizuri. Kwa hivyo yeye mama alikuwa pale, mbali kwamba ni mkarimu, alikuwa ni mtu mmoja hapendi ugomvi wala hawezi. Nitatoa mfano mmoja ambao mimi kila siku nasema, nani anaweza kufuata vitu kama vile? Atakuja mtu saa nzima au saa mbili anazungumza, basi wallahi atazungumza, ala, kumbe hivyo ataendelea yule ndo anazungumza, anasema ala, kumbe hivyo mashallah, mimi siwezi, nitatatia langu. Kwa hivyo sikumbuke hata siku moja yeye kuja kusutwa wala kufanya chochote, maana hati lake yeye tu, ala, kumbe. Sasa hii tabia hii mtu akiipata, halafu sisi tukenda nje tukigombana na watu, akisikia kwa nini nyinyi mnajibu kwa tukana? Msijibu, mwambieni mwenyewe yote basi tu. Alafu tabia nyingine ambayo mimi nacheka nini ni kwamba hayati bibi yetu alikuwa mkali sana, mgindo. Umwambie kitu kidogo basi litakuwa balaa. Sasa mara nyingine tunamgonga hivi, sorry, ala, mnanita misoli ya viatu. Basi mama yangu anza hadithi hiyo, utachoka we mwenyewe. Tukasema siku hiyo tumekaa, huyu bibi huyu, tumfanyie vituko na sisi apate kukoma kututukana. Basi tukakaa tukangoja, sio ilitoka kitu gani, akaanza hadithi zake sasa. Da, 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 da. Sisi tukaruka wote na huyu Salha huyu na Zakia Meji. Mama yetu alikuwa mkimya sasa hivi, alitoka bwana. Ala, kumbe nyinyi hamna adabu. Mnajua kama huyu mamangu, kwani mnamfanyia utovu adabu? Mumuombe radhi tena. Sitaki kusikia hadithi hiyo. Lakini bibi unajua anatutukana. Acha kutukaneni, kwani anakuchuneni ngozi zenu? Nyamazeni kimya. Hata akisema saa nzima. Basi wallahi tabia hiyo tumeipata. Mtu anaweza akaja hapo akanitukana mimi hata saa kama nitamjibu. Kwa sababu nishazoea. Naona mambo kawaida tu. Sijui umefahamu. Alafu Yeye cha ajabu kwamba sijui kasomea wapi diet, kwa sababu tangu udogo sisi asali mimi wallahi ile jam nimeijua niko darasa la 5, nasoma kwa Bighaya marehemu, ndio tumefundishwa jam. Tunakula asali, mkate wa mofa, samli ya Kismayu, mboga, samaki, nyama yeye alikuwa anakwepa mwaka mara moja moja tu nyama, ambayo ndio kumbe ni vyakula vinavyotakiwa. Kabisa sisi. Alafu kila siku alikuwa anabadilisha chakula, sema msile wali tu kila siku kama watu wa Unguja hawa, lazima midomo yenu izoee vitu vingine. Kwa hivyo mara tunapikiwa mseto, mara kunde, mara sasa tukienda popote hatupati tabu. Dakika 3 bado nazo. Umenifahamu? Alafu alikuwa mtanashati. Hii nguo hii, huyo ila alisema alikuwa anapenda mahmel. Ndio hii hapa.
Nimeona nimeshangaa leo.
Sasa ushangae nini? Hii nguo nasema nimekata nyuma, maana nyuma ya kishihiri ndefu. Hii mahmel umeikumbuka sasa? Sawa basi. Yeye alikuwa hajitupi, ndio maana na sisi anasema bibi yetu akasema, mimi mzee lakini si mzee kinyaa. Sasa kwa nini tujitupe? Tunafuata hayo. Alafu kuna maanake unajua ananihimiza huyu. Mama alikuwa ni mtu mmoja anapenda mazoezi. Pamoja na kwamba ndio alikuwa mtu wa zamani wa ndani, lakini ikifika saa 10 hao tunabururana, hao tunapita njia Kikwajuni hao mpaka Coopers. Coopers unajua ni ipi? Ni Maisara. Basi tunakaa pale, kuna mabenchi, tunaangalia kina nani huyu yule nani Jumale, marehemu Jumale, wanacheza hoki na Wahindi na jamaa wengine. Basi sisi tukapenda sports, hatujacheza kio hoki, lakini sana umesoma, umecheza hoki. Na Dr. Jidawi hakuja leo. Dr. Jidawi alikuwa anacheza hoki. Umenifahamu? Hao wote hao. Umenifahamu? Sasa hata Narwan aliishia kwenye ping pong. Alikuwa bingwa miaka 7. Lakini tena alipoingia chuo kikuu akasamehe, hataki kuendelea. Umefahamu? Alafu kuna kitu chengine ni kwamba yeye kaolewa, hajui kusoma wala kuandika. Kamuomba mumewe amletee mtu, kamletea mtoto mdogo, kamfundisha kusoma na kuandika. Sasa kitu ambacho hivi sasa ndio ninawaambia hawa ndugu zangu, huyu bibi kumbe akitupa tusha, hii tusha ndio kwanza tusikie sasa, lakini yeye alikuwa nayo. Tukifika magharibi tu, mmesoma nini leo? Sisi leo tumesoma Isopo. Isopo ya nini? Tumesoma sungura na panya. Aelezea. Manake tunachekwa, tuna akae hapa. Wewe alfu lele lele. Wewe leo skuli tumefundishwa Kiingereza. Umefundishwa nini? This is a boy, this is a girl, this is a table. Sasa kesho yake mimi nasema lo, pale nimechekwa nimebaki, manake najitahidi sasa, napitia kile kitabu nzuri ili nikienda pale nisichekwe. Basi tuka improve. Halafu yeye, unajua sisi tulikuwa yatima wadogo sana. Alijua mimi siwezi kundi hili kulilea watoto wote watundu, katafuta njia. Kasema sikilizeni nyinyi, mimi sikupigini, lakini huyu kaka yenu huyu Abrahamani nitamwambia na mtakiona chenu, maana atakupigeni mpaka chini ya mvungu. Lo, tuliogopa, tukiogopa. Alikuwa hataki kusoma alisoma. Mmoja alikuwa hataki kusoma mimi. Wa pili huyu Zakia Meji, yeye ndo worst kuliko mimi, hataki kabisa. Akiamka usiku, ma tumbo linaniuma, basi kaa naye mwenyewe anahadithia watoto wake. Akisha kukaa anaanza kucheza gololi, acheze mchanga, acheze nini. Akamwambia Abrahamani, akamwambia huyu mtoto hataki kwenda skuli, lakini mimi siwezi kumkataza. Akamwambia basi mimi naijua dawa. Katoka kajidai kenda kazini, akarudi. Wewe kumbe mzima wewe, kuanzia kesho lazima uende skuli. Yule mwenyewe anawahadithia watoto wake, asingelisoma. Mimi ndo hivyo hivyo, lazima usome, kwa sababu tulipokuwa tunakwenda Coopers pale njiani pale Welles pale kulikuwa na dimbwi la maji, kulikuwa na mabata. Sasa yeye akasema kwamba asiyesoma nitamtafutia bata na kuku afuge. Da, nikiwatazama wale mabata, mtume nilikuwa nawaogopa.
Kweli kweli. Mbona ninge kidogo dakika 2. Wewe umemfahamu? Kwa hivyo alikuwa na sifa zake. Yeye alikuwa maskini, hagombi, hajawahi hata siku moja kumpiga mtu hivi, hajawahi. Na hata huyo Abdurahmani tulikuwa tunaambiwa anatisha, basi wallahi tulipofika watu wazima tulidawa hata nzi hawezi kumua. Yaani mtaratibu, lakini alifanya tukamuogopa. Leo siku hizi watoto kaka zao wanaogomba, kwa nini unamkera nduguyo? Kwa malezi gani haya? Sijui alipata wapi yaani kwa malezi tu na kwa imani roho. Alafu nyumbani alikuwa na mkono ule wa kutoa yeye kila siku, ambao huo umetuathiri sisi sana, hasa wakati huu. Haji mtu pale akawa na shida asipewe. Lakini sasa imefika wakati sasa siku hizi watu hawana shida, wanakuwa waongo. Mimi nilipokuwa Moscow nasoma na Ibrahim wanatangaza radio Moscow, basi wallahi nilipatana na Galinos. Galinos alikuwa mwanamke akifanya kazi kule. Mshahara napata lini? Mshahara fulani. Nakwenda kule anachukua pale, naambia haya, lete nusu nikuwekee. Kwa sababu mimi nashuka ngazi, wanaingia wanafunzi, maana wanajua pale atatoa tu pesa. Halafu baadaye anakuja kunikopa mimi, ndio utazitumia hizi pesa zako. Basi mama yeye pale hakosi. Halafu watoto wote wa kila aina wanakuja kucheza. Wahindi tumejifundisha nacheza Kihindi, Waarabu, Wangazija. Yaani pale nyumbani kwetu juu ndio kulikuwa kama sijui nini. Ahmed Juma anajua, wewe utakuja kusema baadaye. Mmenionea lakini kunipa dakika chache.
Sasa naona hamna haja ya kununua kitabu, hadithi zote mshapewa. Tunamkaribisha Anita ambaye ataongea kwa dakika 5 kweli kweli.
Mimi nimesema niongelee katika swala la ndoa ambalo katika kitabu hichi inaonyesha Salama alithamini sana ndoa, na kuna sehemu naomba nisome sehemu moja tu kidogo, inasema ndoa ina umuhimu mkubwa kwa Salama, na tunaweza kusema kuwa ndoa ni kama utambulisho mahususi wa mtu kuwa mwanamke katika jamii. Back in the day, labda niseme mimi nitachanganya kidogo lugha. Back in the day inaonekana kwamba ndoa ilikuwa ni kitu cha muhimu sana kwa mwanamke, na mwanamke ilikuwa ni sawa yeye kuolewa akiwa mdogo sana. Na nikiangalia miaka ya Salama alivyoolewa nilishtuka kwa sababu niliona kwamba ni mdogo kwa kweli, alikuwa mdogo, alikuwa na miaka 15, lakini pamoja na hayo age difference ilikuwa kubwa sana, ambayo mkija kusoma kitabu na yenyewe mwenyewe mtashtuka kidogo. Lakini inaonekana ni kitu nilichojifunza katika umwambao. Ndoa ilimaanisha uhuru, ilimaanisha mtu kubadilika kutoka utoto kwenda utu uzima. Kwa hiyo pale ambapo mtoto akishavunja ungo tu, kilichokuwa kinafuata ilikuwa ni ndoa. Labda nikajiuliza kwamba inaweza kuwa majukumu yalikuwa sio mengi labda, au pale ambapo watoto, kwa sababu mtoto wa kike mpaka hata Salama kwa nini hakusoma ni kwa sababu watoto wa kike walikuwa hawapelekwi shuleni. Watoto wa kiume tu ndo walikuwa wanasoma, watoto wa kike walikuwa hawapelekwi shuleni. Kwa hiyo ni katika kukidadavua hichi kitabu nikawaza kwamba probably kwa sababu ya ndoa ilikuja mapema kwa sababu mtoto alikuwa hana majukumu mengine pale anapovunja ungo. Lakini sasa kitu ambacho nimefurahia ni kwamba unaposoma hii historia, mara nyingi sisi tunavyosoma tulivyokuwa shuleni, tumesoma historia ya slave trade, historia ya Zanzibar, historia ya colonialism yote. Tukiwa tuna vitu tunavisoma juu juu tu, hatuvielewi, yani kwa sababu stories zenyewe hazijaelezewa na mtu ambaye ametokea, yani mtu ambaye ni tusemaje, mtu ambaye ni wa hapa hapa, mwenyeji mzawa. Na ndio maana unakuta story tulikuwa tunaelezea tu kwamba early marriage was bad, Lakini watoto waliolewa mapema ilikuwa ni mbaya, ndio maana tukatafuta njia ya watu kutokuolewa mapema, lakini hatukuelewa sababu ni nini. Kwa nini wanawake waliolewa mapema? Kwa nini walilazimika kuondoka nyumbani mapema? Kulikuwa ndo njia yao ya kupata uhuru, ndo njia yao ya kuonekana kwamba wamekuwa, ndo njia yao ya kuonekana kwamba wanahamia kwenye stage nyingine ya maisha. Na Salama pamoja na kwamba aliolewa mdogo, nilipenda historia yake kwamba aliweza kusimamia majukumu yake, tofauti na wanawake wa sasa hivi wengi unakuta tayari ameshafika miaka 30, 35, 40, lakini bado majukumu anashindwa kuyahandle vizuri. Kwa hiyo masomo ambayo yalitolewa kipindi kile yana umuhimu sana katika ujenzi wa wanawake katika jamii sasa hivi. Pamoja na kwamba hatukubali kuhusu kuolewa mapema na mwanamke kuwahi kuolewa, lakini yale masomo ambayo yalitolewa kipindi kile ni muhimu yaweze kutolewa hata leo, ili mwanamke pale anapoingia katika ndoa awe amejiandaa na ajue kwamba kutoka kwenye utoto na kwenda kwenye utu uzima, au kutoka kwenye nyumbani na kwenda kwenye ndoa, sio tu kwamba ni freedom, lakini ni responsibility mpya. Kwa hiyo nimependa sana historia ya Salama, na wakati nasoma hichi kitabu nimesoma pia kama mama alivyosema hapa, tulisoma kwa kweli kwa muda mchache, na naona hata kila mmoja wenu akikichukua hichi kitabu akisoma ataelewa kwa nini tuna Salama ilibidi aandikwe, ilibidi story yake iwekwe kwenye makaratasi, kwa sababu ilikuwa rich, na pamoja na kwamba ilikuwa that rich, ilikuwa haijaweza kusemwa. Asante sana.
Makofi mengi, kazi kubwa iliyofanyika hapa ya uwasilishaji. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye maswali na majibu. Yule ambaye yeyote atakuwa ana swali, ana mchango wowote anataka kuchangia kuhusiana na mijadala yetu hapa, lakini naambiwa hapo nyuma kuna kahawa, kuna na tangawizi, alkasusi pia inapatikana. Unaweza kufika hapo na kupata.
Mimi naitwa Nasor Hilal Harusi. Swala langu ni moja tu. Nakumbuka Bi Mariam Hamdani aliwahi kutufanyia filamu ambayo inahusu culture ya kwetu hapa. Sikuwahi kuiona, lakini niliona advertisement zake na nilipenda sana. Sasa swala langu, hichi kitabu cha Salama binti Rubea na simulizi zake, huko mpango wa kuifanyia filamu kama ile?
Swali zuri hilo, itakuwa labda kuna director hapa atapata kusikia hilo swali. Swali la pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimesimama kusema huyu bibi Bi Salama Rubea mimi namjua kuliko nyote. Kweli kweli, muulizeni Bi Mariam Hamdan. Yeye ni mmoja ambaye ni mama mzuri ambaye katulea mimi na yule Hussein Shebe, na ukitazama na huyu Safaa utakuta nyumbani kwake tumekuwa kama sisi tunatoka pale. Mimi bebi ambaye Zakia Salha tumecheza pamoja age moja, na tulikuwa tukenda kwake. Yule bibi sauti yake ilikuwa nyepesi sana, utafikiri akizungumza na wewe wakati mwingine unaweza kuhisi kwa kahamaki, kumbe anazungumza na wewe kwa uzuri kabisa. Halafu sisi ukiingia kwa Bi Mariam Hamdan kuna meza kubwa hivi, ile meza imejaa vyakula vizuri vizuri. Sisi wakati mwingine tulikuwa hatuli kwetu, tunakwenda kula pale kweli kweli. Halafu tukiulizwa, tukirudi nyumbani, umekula wapi? Ah, kwa Da Mariam. Basi hupigwi. Halafu Da Mariam alikuwa mpenzi wake, rafiki yake dadangu mimi marehemu Amina Juma. Mimi nikicheza sana pale sana, hata hiyo kama mshasikia hiyo swing kid imeanza nyumbani kwao. Sisi tulikuwa tukiimba majimbo ya kizungu haya, mimi Hussein Shebe, Hamed Sharif, na wengine na wengine na wengine. Basi pale ndio ilikuwa meeting place yetu Na juu kule ndio tukicheza hizo twist. Asanteni sana.
Asante sana sana. La tatu,
Kuna swali, maoni, michango?
Je, serikali inafanya jitihada gani? Manake tabia ya kusoma vitabu imepotea. Serikali inafanya jitihada gani kuhakikisha kwa vijana wa siku hizi wanasoma vitabu? Otherwise vitaishia kwenye mashubaka. Asante.
Asante Baucha.
Asante sana. Nafikiri swali la kuhusu kusali atajibu Vice Chancellor ambaye ndio mgeni rasmi anakuja sasa, na kuhusu filamu leo atajibu Aunty Mariam. Atajibu Aunty Mariam, afu tutaondoka sisi.
Naam, ile filamu Muhali kweli ilikuwa ni ya utamaduni kwa sababu ni hadithi ya kweli. Mimi nilipokuwa na umri wa miaka 9, lakini nilijitahidi sana kuingiza utamaduni wa Zanzibar ulivyokuwa na tabia na hulka na kila kitu, isipokuwa tu najua tena filamu zetu zinakosa pesa, sasa kuna mambo mengi kuyaingiza si sawa. Leo nilikuwa nazungumza na Dr. Ida nikamwambia hii hadithi hii ingalikuwa vizuri ikafanywa filamu. Kwa hivyo labda pengine tukifanikiwa kupata msaada, maanake mara nyingine unaweza ukatoa pesa zikawa hazitoshi, tutaiandaa filamu. Nafikiri kuna umuhimu kwa sababu si yeye tu tumeshaanza hapa, ndio baadaye tutaweza na watu wengine kuandika. Watu wengi sana wana umaarufu hapa, wamefanya mengi sana, lakini hawajulikani, na wakifa ndio basi wamekufa, wamefukiwa, imekwisha hadithi. Kwa hivyo, alafu jingine alizungumza basi.
Natumia fursa hii adhimu na aushi kumkaribisha mgeni wetu rasmi ili aweze kuzungumza na hadhira hii, na si mwingine bali ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, Profesa Mohamed. Karibu sana.
Waandishi, wachapishaji, familia, ndugu, jamaa, wasomi, wanataaluma, wanahabari, mabibi na bwana wote ambao wamehudhuria hapa, asalamu alaikum. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana katika tukio hilo muhimu sana ambalo linawaunganisha watu wote kwa historia zetu tulizonazo na mambo yetu ambayo tunaendelea kuyafanya, lakini kwa umuhimu wa jambo ambalo limetuleta hapa la uzinduzi wa kitabu hiki cha Salama binti Rubea na yote ambayo yameandikwa katika kitabu hiki. Nianze kwa kutoa pongezi nyingi sana kwa waandishi kwa kutupa zawadi hii kubwa sana ya kihistoria, zawadi ambayo inatufunza mengi yaliyotokea katika mwambao wa Afrika Mashariki, mengi ambayo yametuunganisha tukawa wamoja, tukasahau maeneo tulikotokea, tukasahau rangi zetu, tukasahau asili zetu, tukasahau kila ambacho tulikuwa nacho nyuma yetu, na tukaungana pamoja tukawa kitu kimoja kama familia ya watu waishio katika mwambao hii. Hii ni zawadi njema sana ambayo inatupasa kila mmoja wetu kutenga muda na kuipitia na pengine kuakisi mazingira tulionayo hivi sasa, kama kweli tunayo historia hiyo ambayo imeandikwa katika kitabu hiki. Simulizi ambazo zimekuja kutolewa hapa zote zinaonesha utajiri wa utamaduni, udugu, umoja, furaha, upendo wa watu wa mwambao ambao walikuwa nao hapo kabla. Lakini furaha pamoja na kuishi pamoja kwa amani iliyowafanya watu wasahau hata changamoto na matatizo walionayo, badala yake waone maisha yenye faraja na furaha kwa muda wote. Hii ni zawadi ya kupigiwa mfano. Lakini la pili, pia pongezi ziende kwa waandishi na wanafamilia kwa kutunza historia hii. Sote tuna historia zetu, lakini ni wachache sana ambao wanapata nafasi, wasaa na muda wa kuweka historia hizi katika maandiko. Leo wametufunza makubwa sana kwamba hata katika familia zetu tulizonazo tunaweza kufanya hili.
Simulizi ya bibi yetu, mama yetu, mwisani wetu, jamaa yetu Bi Salama inatupa swala la kujibu. Kama sote tutakuwa na utaratibu wa aina hii wa kutunza na kuhifadhi historia zetu ambazo zitaweza kurithiwa kizazi na kizazi hapo baadaye na kuendelea kuwa katika mazingira hayo yaliyopo hapo kabla, ama jamii yetu ya mwambao huu ingekuwa ni jamii ya kupigiwa mfano na isiyotetereka kwa mazingira yoyote yale yaliyopita. Sote tunafahamu historia yetu kwa upana sana na mazingira ambayo tulienda nayo, lakini tunafahamu kwamba umoja ambao ulitengenezwa na walioishi katika mwambao huu hata kabla ya historia za kisiasa kuibuka katika mwambao unadumu milele na milele. Na ndio maana leo hii ukiangalia hapa kuna cultural masala, mchanganyiko wa tamaduni ambao ndio imefanya ile identity, utambulisho wa utamaduni wa Mswahili ama utamaduni wa mtu wa mwambao. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na sisi tutaendelea kuthamini kazi hizo na kuendelea kuzienzi kazi hizo, kuzitunza na kuzipeleka kwa vizazi vingine, ili viwe vielelezo vya yale mazuri tunayoyarithi kutoka kwa waliotutangulia. Muda sio rafiki, lakini kuna mengi ambayo tungepaswa kuyazungumza. Labda niseme tu kwa nafasi ya makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, ambayo miongoni mwa mambo yanayofanyika chuoni hapo ni pamoja na tafiti na uandishi, lakini pia kwenye kuhifadhi, kueneza na kukitangaza Kiswahili ulimwenguni kote. Tunafanya kazi hiyo tukishirikiana na wataalamu wengi ambao wengi wao wapo humu ndani, lakini bado kwenye sehemu ya maandishi, kwa maana kwa kuandika vitabu, hatujafanya vizuri sana. Kitabu hiki na kazi hii itushajihishe na kututia morali ya kuandika zaidi na zaidi. Nitoe siri tu, kama kitabu hiki kingechapishwa kwenye miaka ya 2000 kabla na 10 na 8 na 9, bila ya shaka ingekuwa rejea ya utafiti nilioufanya wakati nafanya PhD yangu, kwa sababu niliandika katika mambo haya ya kihistoria, lakini katika masuala ya ndoa ya mwambao huu wa Afrika, hususan Afrika Mashariki na Zanzibar, niliandika katika mambo hayo na nilipata tabu sana kupata vitabu vya rejea katika kazi hiyo. Nilazimika kuenda kila sehemu. Dada yangu Salma alinisaidia katika maeneo fulani fulani, yupo pale, na nilimfuata kwa sababu ni sehemu ya waandishi wazuri, na niliona miongoni mwa makala zake ambazo nilizitumia pia katika kazi yangu hiyo. Sasa hiki nacho kingekuwa sehemu ya kazi hiyo, lakini hakijachelewa, bado tunafanya kazi hiyo. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinaendelea kuhifadhi na kutunza lugha ya Kiswahili. Kitabu hiki tutakiweka pia katika maktaba zetu ili kiweze kutumika na wanafunzi na watafiti na wasomaji na wote ambao watakuwa na hamu ya kukipata na kukisoma. Ilizungumzwa hapa swala moja miongoni mwa maswala yaliyoulizwa kwenye utamaduni wa kusoma kwa hivi sasa. Kwenye rika tulilonalo hivi sasa lililojaa tele mabadiliko ya sayansi na teknolojia, usomaji wa vitabu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hiyo sio sababu. Bado teknolojia hiyo inatupeleka pia tuendelee kusoma vitabu kwa njia ya kiteknolojia, ya kidijitali, kupitia mitandao na maeneo mengine.
Hata maktaba zetu hivi sasa zimebadilika mtindo, sio tu wa kuweka vitabu katika shelves, lakini pia tunaweka vitabu katika mfumo huu wa kidijitali ili iwe rahisi mtu kuweza kupata popote pale alipo, hata kama hajaingia maktaba. Lakini serikali imeweka maktaba kuu, ni mamlaka ambayo inatunza vitabu vyote vya waandishi wa ndani na nje, na inashajihisha pia tuwe na waandishi ambao wanatoka ndani watakaoandika kuhusiana na mambo ya ndani. Kama hiki kitabu tulichonacho hivi sasa ni mfano mzuri. Kwa nafasi hiyo ipo na tunao muda wa kuendeleza kazi hiyo ya usomaji wa vitabu hata kizazi kwa kizazi. Nashukuru sana sana kwa kuweza kupata fursa hii kuwa sehemu ya familia kubwa iliyofanya kazi kubwa sana ya kutunza historia yetu na kazi kubwa sana ya kutuelezea yale ambayo yana thamani kubwa katika maisha yetu na hatuwezi kuyakosa ama kuyapoteza. Leo nimejisikia furaha sana. Nimeweza kukutana na wengi ambao tulikutana mara kadhaa katika vipindi tofauti tofauti. Familia hii kupitia kitabu hiki imetukutanisha katika mazingira haya ya furaha na kuchangia yale ambayo kila mmoja anayahisi yana maana na yatakuwa mchango katika jamii zetu. Nimefurahi sana kukutana na walezi wangu, wengine wamenisaidia sana katika kazi, Bialo hapa na wengine na wengine, akina Ale Sale na wengine na wengine. Ni faraja iliyoje. Niseme tu kwamba kazi hizi zisiishie hapa. Huu mfano mzuri ambao mmetuonesha, msiusitishe, muendeleze, vije vitabu vingine na vingine, ili na wengine tupate hamu ya kuigiza yale ambayo mnayafanya, na sisi tuanze kuandika vitabu vingi na vingi na vinginevyo. Kazi hii naamini itafanyika, na kwa sababu tunao wataalamu humu, tunao waandishi humu, badala ya kuandika katika maeneo mbalimbali ya fani mbalimbali, tuandike pia katika historia za maisha yetu. Baada ya shukurani hizo na neno hilo, kutokana na uchache wa muda, niseme asante sana. Sasa mabibi na mabwana ambao mmehudhuria katika hafla hii adhimu, nachukua fursa hii kutangaza rasmi kitabu cha Salama Binti Rubea, simulizi kutoka mwambao wa bahari ya Hindi, kimezinduliwa rasmi.
Ama kwa hakika tunajivunia simulizi hii kutoka katika kitabu cha Salama Binti Rubea ambacho kinatuacha na elimu kubwa vichwani na mioyoni mwetu katika kuenzi kuwakumbuka mashujaa wetu waliopambana kuleta usawa Kiafrika na kukimbiza fikra kandamizi. Na leo hii kumekuwa na mwingiliano baina ya mataifa mbalimbali ulimwenguni na Afrika. Hii ni simulizi kutoka kitabu bora chenye jina pendwa Salama Binti Rubea, simulizi kutoka mwambao wa bahari ya Hindi. Hongera wanawake mashuhuri, hongera Salha Hamdan, hongera Aida Hadjivayanis.
Mheshimiwa, kitabu kukizindua, kitabu cha historia ya zama zilizopita. Karibu muheshimiwa, kitabu kukizindua, kitabu cha historia ya zama zilizopita. Hayati Mama Salama mengi alihadithia, hayati Mama Salama mengi alihadithia. Dr. Ida na Bi Salha vema wamekiandika. Dr. Ida na Bi Salha Hongera. Eti Mama Salama alikuwa mjasiri, mpole, mwenye busara, mwenye bidii na ari. Hayati Mama Salama alikuwa mjasiri, mpole, mwenye busara, mwenye bidii na ari. Kasomesha na kulea, kawaepusha na shari. Kasomesha na kulea, kawaepusha na shari. Wote wamefanikiwa na kuwa watu wa heri. Wote wamefanikiwa na kuwa watu wa heri. Hongera Profesa Makame, hongera. Hongera wasomi, hongera.
Jamani, tusikie hongera sasa.
Hongera wachapishaji, hongera.
AM Online TV.